No, mfuatiliaji wa Kismaty TV popote pale ulipo, nikukaribishe tena na kama huja subscribe basi ni muda wako kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ambayo itatokea ili uwe wa kwanza kupata stori zetu pindi tu ambapo zinatokea. Na kama hujatufuata katika mitandao ya kijamii, tufuate Instagram pamoja na Facebook kama Kismaty TV, tufollow na habari zote za michezo na habari zinginezo utapata. Stori ambayo nakusogezea muda huu ni stori kumuhusu Morrison, Bernard Morrison ambaye amesaini Yanga. Taarifa za ndani zinasema amesaini Yanga hivi leo siku ya leo ya tarehe 29 ya mwezi huu wa sita, na kama tunavyofahamu Morrison amerudi jijini Dar es Salaam hapo jana, na kipindi amerudi aliomba kwa wanasimba, aliomba apatiwe jezi 100 za upendo ili akagawie rafiki zake huko kwao Ghana. Baada ya Morrison kurudi, kuna ukurasa ambao aliandika ambao kwa namna nyingine watu waliujadili tofauti, kwa sababu ilikuwa ni kama lawama fulani hivi ambayo alikuwa anaitoa kwa ni kama anatolea watu, lakini akaonyesha upendo wake kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Na ujumbe wenyewe ulikuwa unasomeka hivi: mara nyingi tunakatishwa tamaa na wale tunawapenda na kuwaamini, lakini wacha nifanye hadithi yangu kuwa fupi na rahisi. Nahitaji vipande 100 vya jezi za Simba Sport Club kutoka kwa mashabiki waaminifu ili zipewe marafiki na familia nchini Ghana. Hii ni kutokana na ninyi mashabiki kuniaga, kwa sababu nitakatishwa tamaa ikiwa nitaendelea kusubiri kupata moja kutoka kwa klabu yangu. Tafadhali andika jina lako nyuma na namba 3. Anyone interested can bring to me at the Sea Breeze Mbezi Beach and call me. Akaandika namba yake, akasema nimefika da, na ujumbe wake wa mwisho alisema I will always love you all though. Hiyo ulikuwa ni ujumbe wa Morrison akiwa kwenye ndege ambao aliuachia hapo jana, lakini pia ni ujumbe ambao umetafasiriwa tofauti, lakini aliomba jezi 100 kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Na story ambazo zipo ni kwamba amesha saini Young Africans kutumikia mabosi yake hao wa zamani kabla ya kujiunga Simba Sport Club. Tunakumbuka Morrison anatoka Young Africans na amefanikiwa kushinda taji moja ikiwa na Simba Sport Club baada ya kutoka Yanga. Na tunakumbuka kabla ya kutoka Young Africans na kutoa Simba kuna ugomvi ambao ulitokea na wakapelekana mahakamani hivi na hivi, lakini Morrison alifanikiwa kushinda. Tatizo ambalo limemtoa Morrison Simba Sport Club tunafahamu ilikuwa ni moja kati ya nidhamu kutajwa kuwa ni nidhamu mbovu ambayo ilielezwa. Lakini kuna barua ambayo ilikuwa haitaki kuachiwa, release letter, ambayo Morrison aliomba kupewa na uongozi wa Simba Sport Club, lakini CEO wa Simba Sport Club akasema kwamba Morrison hatakiwi ama hawezi kuomba barua ya kumwachia klabu ambayo inamhitaji, inatakiwa kwenda kuomba release letter, na kama kuna klabu ambayo inamhitaji ni kwamba iwafuate mabosi wa Simba Sport Club wawape release letter, lakini pia wakae mezani waongee. Lakini kama tunakumbuka kwamba kama mwanzoni walisema kwamba kama kuna timu inamhitaji Morrison, wanahitaji kutoa kiasi cha milioni 70 ili waweze kupata saini ya mshambuliaji huyo. Lakini pia kama tunavyofahamu Morrison aliondoka, ilikuwa ni issue ya kifamilia, lakini amekaa nyumbani mpaka msimu umeisha, na Young Africans walionyesha nia ya kumsajili. Hata Nasreddine Nabi alisema Morrison ni mchezaji mzuri, lakini kama tunavyofahamu Ntibazonkiza ameondoka Young Africans kwa issue ya utovu wa nidhamu. Morrison kaondoka Simba Sport Club kwa issue ya utovu wa nidhamu. Lakini pia tatizo ambazo zipo, Simba Sport Club wanamhitaji Ntibazonkiza na Yanga tayari wameshampata Morrison. Tatizo liko wapi? Kwa nini Simba Sport Club wanamhitaji Ntibazonkiza ambaye ameondoka Young Africans kwa issue ya utovu wa nidhamu, na kwa nini Young Africans wamemchukua Morrison kutoka Simba Sport Club ambaye ameondoka kwa tatizo la utovu wa nidhamu? Mimi naitwa Discriminus Tobias Mchele the Great Instagram, nifuate, halafu stori zote za michezo na za soko utazipata. Tufollow pia katika mitandao ya kijamii Kismaty TV. Mpaka wakati mwingine, ciao.